Senior Dave TV.
Oh my God. My guys, niliwaambia tu. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Yes.
We?
Bwana Babu.
Kumbe uchawi ni real.
Uchawi si mchezo. Uchawi watu wengine unafikirianga kabla haijakufikia uone.
Ndio maana hata constitution upande wa constitution waliacha.
Kabla haijakufikia uone kwa macho ndio utakubali kuwa au utakataa kuwa uchawi si real. Huwa inafanyika.
We?
Majina yako kamili ni nani?
Acha ashike mic.
Babu.
Babu nani?
Shika mic, shika.
Ama babu ni jina tu ya utani?
Babu jina
Ya utani ama yenye iko kwa ID?
Ndio. Iko kwa
Kipande chako inasema aje? Jina kamili.
Christopher.
Christopher.
Yeah.
Christopher nani?
Christopher Babu.
Christopher Babu. Sasa Babu ni jina yako ya kweli, si ya utani. Aha. Dave, si unajionea? Eh. Kumbe hii yote mlikuwa mnafanya tu hapo, we unajua hii mambo ya uchawi. Eh?
Mimi nilijua kunayo
Eh, wakati ulipatwa na shida.
Wakati nilikuwa na shida nikaelekezwa. Sasa hata nastuka akisema yeye ndiye the same person nilipatana na yeye akajifanya sijui nani. Sasa nikusikiza, hata mimi nasikiza. Unajua kuna mambo zingine.
So Mr. Fred, Mr. Dave.
Sir.
So umesikia yale yote ambayo tulikuwa tunaona hapa ndani. They were not virtuous.
We?
They are not that things which can be thrown on air.
The center of confusion.
Always it does like that. So Mr. Christopher.
Yeah.
Umejua wakati ambapo kulikuwa na sarakasi hapa ulikuwa unakohoa tu maneno, eh?
Yeah.
Kukohoa tu maneno. Na juu nilikuwa nataka hii mambo ikuwe wazi, Mr. Dave.
Yes, sir.
Ndio maana nimeona ni vyema ningepeleka huyo officer Tom ndani for a while, even though as an investigative officer sometimes I'm not supposed to go into a conclusion of something, but I think you can bear me witness. You can bear me witness. The force that we've used here, actually, I think that is what was needed. Eh?
Hii funguo yangu hata. Wamefanya niharibu hata kufuli hapa.
So mumejionea?
Afisa.
Eh.
Ni nini Tom anatafuta kwangu?
That is personal. Me specifically, I cannot say.
Tom anatafuta nini kwangu?
Because the two of you are officers. So sometimes I wonder, what grudge do you have?
Hawa wanaulizana.
Mimi nitaongea. Mimi nitaongea.
In the same profession?
Nitaongea kila kitu.
Hata huyu atueleze, anasema ako na mambo.
Kweli, that is where I'm heading to. So, Mr. Dave.
Yes, sir.
I think all of you can bear me witness.
Nasikia baridi huyo.
I can see. All of you can bear me witness. With all that, the fracas that Thomas showcase on us truly does not, it doesn't deserve to be a police officer. So that is why, besides all these cases, I want to also give an input that I'm going to write another case for him. It can't go scot-free. That is not the behavior of police officer. So as I was saying, Christopher.
Yeah. Babu, Babu.
Yeah, Christopher Babu. Eh?
Babu.
Kulingana na kile ambacho tumepitia na tumeona, umekoa mambo mengi sana, na ndiposa nasema vile tumefurusha Tom kuenda, nilikuwa nataka tubaki na wewe vile tulivyo, ile utupe kiini cha yale yote ambao unajua kutokana na haya yote. Tunaelewana? So I want you to clear yourself without doubt, because I'm still here for you.
And I give you that protection. Do you understand? So I want you to be sober and give us everything. Combat yote. Tunaelewana?
Sasa
Unaweza ongea.
Ilikuwa siku ambayo ilianza na siku ambayo huyu alikuwa amekidnap, I think, bodyguard wa huyu. So ikanihapenia that huyu jamaa alikuwa anataka kunini kusaidiwa. So nikajifanya mwanamke.
Huyo bodyguard ndio anasema alikuwa anaitwa nani? Huyo bodyguard wako?
Bodyguard wa huyu.
Ya Dave?
Yeah.
Huyo Champe.
Yeah, kitu kama hiyo.
Anaitwa Nicholas Muia.
Nicholas Muia.
Yes, Champe. Nickname Champe.
So huyu nikajifanya mwanamke kwake. Akaniambia ako na shida huyu Ndolo. Ndolo ako na shida. Na sasa
Ujuaje ako na shida?
In form of spirit zinanionyesha.
Uko na spirit?
Yeah. Yeah. Naweza jichange. So huyo akaniambia sasa ajui anaongea na nani?
Unaweza jichange nani?
Naweza jichange kitu yoyote kama vile nilikuwa nimejichange kunguni. Naweza jichange mwanamke.
So you mean you are in our midst the time?
Yeah.
Nakumbuka.
So huyo akaniambia ajui anaongea na nani, lakini amepata mwanamke juu. Najua wanaume na tamaa ya wanawake. Sasa akiniongelesha ananiambia kuna shida mimi niko nayo. Kuna mtu nimekidnap na natafuta usaidizi, lakini ajui anaongea na huyu Ndolo.
That is now Ndolo.
So tukiwa on the conversation, kaanza kuniambia anataka usaidizi in hii story ishe. Lakini mimi ni mwanamke.
Wewe by then ulijichange mwanamke?
Nilikuwa mwanamke ndio sasa ani approach ni nini. So akaniambia kama anajua kuna watu wanashughulikanga na hizi story. Sasa ajui anaongea na mimi. So after that tumemalizana, yeye amerudi, mimi nimeenda kwa kazi yangu juu nilikuwa naenda kwa kazi. So the following day huyu kuna time sasa alikuja akaachiliwa. Ni mimi sasa nilifanya aachiliwe. Kwa sababu nilichinja jogoo ikiwa uhai, nikaikata, nikavuruta tu shingo, ikafunika maskari. Wakamwachilia kwanza. Kesi yake ikakuwa inasikizwa, lakini hayuko on that process ati ni yeye alifanya. Hadi kama anakubali, anakubali kuwadanganya, kuwaficha tu macho, kuwafunga macho. Ndio maana alikuwa anakubali.
Can you stop it there? Na, Mr. Ndolo, during that genesis, did you come to realize that he had some witchcraft in him?
Acha nikwambie kitu moja.
Yes.
Na niko used sana na kushinda nikisema mark my words. Mimi vile anaeleza hata vile unasikia akisema, mi sikuwa najua ni yeye. Kama ni yeye alikuwa anajibadilisha, mi sikuwa najua ni yeye. Cause kumekuwa na watu wangapi ndio ifike kwake? Basi amejibadilisha kuwa watu saa hii ni mtu wangapi?
Wa pili ama?
Kuna mwenye niliomba, nilieleza mashida yangu sasa huyo mwanamke.
Sasa mimi.
Mwanamke.
Ndio huyo mimi mwanamke.
Sasa anasema ni alikuwa ni yeye tu bado. Kuna mwenye sasa alikuwa naenda kufanyiwa hiyo on behalf yangu.
Ndio huyu
Na kuna sasa yeye mwenye mambo, mwenye fanya. So mimi kama ni yeye hawa wote alikuwa anajifanya hawa wote, mi sikuwa namjua.
So alikuwa 2 in 1 in short.
3.
3 in 1.
Yeah. Kwangu mimi sasa nitasema kwa 3. Kama ni yeye na wengine wawili nilikuwa nasema.
Alipojiintroduce kwako alijiita nani kama msichana?
Ai, alijiita jina ingine hapo fani fani, sijui ni kama ya Kitaita, sijui ni gani, hata siwezi kumbuka.
Mara ya pili alijitambulisha kama nani?
Mara ya pili sasa alikuwa sasa mwenye anaenda kujisacrifice. Sijui alijiita Muthoka ama sijui nini. Ama Mbai, kitu kama hiyo. Ni majina unapoteza nini haraka.
Na mara ya tatu?
Ile sasa unawekaga akili main sasa kwa ule ni ule mwenye kazi sasa ni babu.
Babu.
Sasa ndio sababu nikiwa nasikia mimi nasikia sana nataja babu juu ndiye main. Lakini vile sasa anasema yeye ndiye alikuwa the same person, tunakutana na yeye anajibadilisha hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi sikuwa najua. Sasa kama ni yeye, asante tu, ni bora mambo itasuluhika mimi.
Officer.
Sawa.
I have a question. Mr. Ndolo, ulituambia aje? Ulikuja kupatana na mganga wakati pesa zako wamekataa kurudisha. So it seems, okay, nimeget the point. Kwa sababu hata wakati nilikuwa kwake kuendea ule mtoto Joina, alituambia sisi na ofisa tutajua yeye ni yule mkaba mkali. So ni kumaanisha your relationship between this man, it started early before we met.
Wakati huo Sasa what I believe, mimi nikinyang'anywa pesa wakati huo sasa, ilibidi sasa sijaifanya, lakini sasa wakati huo pesa ilienda, na mimi vile nilisikia nikikwambia mimi ni Mkikuyu Mkamba na mimi ni Mkamba Mkikuyu. Ulisikia nikisema kitu kama hiyo?
Achia, achia.
Ngoja, ngoja nieleze vizuri. Ngoja nieleze vizuri.
Umejua maneno yetu tuko nayo kwa Babu.
Oh, sawa, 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 sawa.
wewe tulisa kuinterrogate. Endelea. It's only that we are confirming what you said earlier.
Sasa ilikuwa hivi. Tukiwa na hiyo mahusiano ndio anajiita Mkamba nini.
Yes.
Tulikuwa marafiki, yani nilikuwa in form of ghost. Lakini ananiona nikiwa mtu rafiki. So alikuwa ananipea mashida yake, tunasaidiana. Namwambia mimi niko na mtu anaweza solve hizi mashida za, lakini hajui kama ni mimi. So nikishamwambia naitwa jina ya mwanamke, nilikuwa namfunga akili, anavuruta jogoo shingo, anasahau jina yake. Nikimwambia jina ya mwanaume, nilikuwa nafanya hivyo. Ndio sasa alikuwa anajua, namwambia kuna babu. Akae akijua kuna Sasa babu huyo ndio mimi.
Babu. Sasa huyo pia yeye alikuwa anajua unaenda kwa babu.
Sasa yeye nilikuwa namwambia naenda kusolvia kwa wewe utafanya hivi na hivi.
But in the meantime wewe ndio
Ndio babu. So yeye alikuwa anajua kuna watu mara mbili, Mara mbili.
Mara mbili.
Mwanamke na huyu. So ikafika place sasa nikamwambia nitaenda kwa ofisi ya Tom nikiwa mwanamke.
Ulijuaje Tom wewe?
Tom, sasa
Ama yeye ndiye alikuambia Tom?
Tom ilikuwa hivi. Unajua Tom, unaweza anza kuona dhamiri inakwambia enda pale wa fulani kuna kitu inaweza tokea. Unajua saa sisi watu tunatumwa, roho ikikwambia unaenda, babu akisema utafanya. So mimi nikaenda kwa ofisi ya Tom nikiwa mwanamke. Lakini nimeenda kuspy, nikuja niletee huyu report.
Ulijuaje huyo akona kesi na Tom?
Sasa tulipatana na yeye nikijifanya mwanamke akiniambia kuna kesi ni nini ameshikwa. Kuna pahali nilianza ku notice tu mimi mwenyewe Tom. Kuna wameanza kuvurutana yeye na Tom. So mimi nikaona juu pia huyu ni rafiki yangu na yeye anijui vizuri, naweza msaidia. Kuna vile tuliongea niende kwa ofisi ya Tom. Juu Tom pia na yeye kuna venye anapenda wanawake. Sasa nilienda kama mwanamke. Na yeye Tom akanifichulia kila kitu sasa juu ya mapenzi, akasema ataua bibi yake ndio apendane na bibi ya huyo.
Auwe bibi yake.
Sasa ananieleza kama mwanamke juu amenipenda. Unaona? Akidhania mimi ni bibi ya huyo. Na sasa kuna bibi ya huyo. So mimi pale hivyo nikamwambia mimi niko na mtu anaweza solve hizi shida zako na namjua. Sasa the following day nikamwambia nitakutumanishia kuna jamaa fulani anafanyanga anajuananga na mtu fulani atakuja. So mimi nikaenda the following day nikakuja kama mwanaume. Nikamwambia kuna mtu anaitwa Babu, hizi mashida zako anaweza tatua.
Wewe behave. Behave. Sawa, afisa kwa hapo kwa mlango.
So ikafika point ati pia mimi najifanya mwanaume ndio nisaidie nani? Tom. Lakini Tom hajui mwenye anaongea naye. Sasa ikafika place sasa imefika hadi wanaanza kuuza watoto. Hii story ya mtoto kuibiwa na kidnap mtoto napeleka huko.
Na nani? Tom ana
Sasa walikuwa, huyu ndiye alikuwa na hiyo kazi ya kukidnap na nilikuwa najua kama ghost. Sikuwa najua kama Babu. So akikidnap watoto alikuwa anaweka kwake. So akiwa kwake ni ile ananituma sasa, ananiambia enda uambie Babu aroge hao wasichana waanze kula lakini hajui ni mimi.
Hii ghost yako ulikuwa unajiform aje? Ilikuwa na wakati yake ama unajipata tu?
Mimi nilikuwa najiform ghost in case of evidence sipatikani. Na tena ni naamusha mababu. My grandfather alikuwa mganga, sasa ali nini ikakuja kwangu. So nilikuwa namwamsha nikitaka namwambia nataka kwenda pale fulani na mimi nataka kuwa msichana. Atanifanya hivyo. Na atanifanya kama mko hapa na tuko hapa na nyinyi, mtafungwa kwanza macho. Nigeuke na nirudi tu hapa. So by the time narudisha memory,
Sasa sisi ndio tukuone kama mwanamke. Na wewe mwenyewe unajua kuwa wewe ni mwanaume.
So So by the time narudisha memory, mtaanza sasa ndawafunga macho mwanze mrembo unawavutia. So ikafika place amekidnap watoto, anataka usaidizi wangu. So mimi akaniambia enda uambie Babu niko na pesa fulani wa fulani na nataka wasichana wakule Nyasi.
Nyasi.
Sasa juu mimi ni mganga, mimi nikaenda nikafanya kazi. Na alikuwa ameniambia atanilipa. So na yeye Tom pia Akaona hii kesi inaanza kuwa ngumu, pia yeye anataka kujuana na babu. So tukapatana, hadi nakumbuka tulipatana nikizika kichwa ya mtu. Yeah. Nikizika kichwa ya mtu.
Ulikuwa unazika kichwa ya mtu wapi?
Kuko Kitui. Kitui.
Na huko Tom pia alikuwa huko.
Eh. So akanipata akaniambia, mimi niko na shida.
Alikuambia anatafuta nini huko?
Huko. Si alikuwa amekuja sasa kuzika bibi yake. Sasa mwenye nilimwambia aliniambia niue.
Kama ameua bibi yake, Na hata wewe ulienda
Sasa alikuwa huko kwa kichaka.
Alikufa.
Bibi yake aliniambia niue, ndio wewe bibi ya huyu.
Wewe uliua.
Sasa mimi nimepewa order, mimi nitafanya nini? Na mimi niko kazi.
Yeye ndiye aliua bibi yake ama alikutumia kuua bibi yake?
Alinitumia niue bibi yake.
Oh, exactly.
So mimi mawaidha nilimpatia akafanya.
Let me ask you. Twende nyuma.
Yeah.
Unasema ulikutana na Tom akiwa amekuja kuzika bibi yake.
Yeah, huko.
Huko.
Eh. Yeah.
Na wewe ulienda kuzika nini?
Kichwa.
Kichwa.
Yeah.
Na huyu bibi yake nyamaza kwanza, nyamaza kwanza.
So tulipatana Yeah.
Na huyu bibi yake unasema wewe ndio uliua. Hiyo ndio mara yenu ya kwanza kukutana ama mlisaa kutana before nini hiyo?
Vile nilikuwa nimeeleza, tulikuwa tumekutananga lakini hajui ni mimi. So mimi alinipea order Niue bibi yake.
Uue bibi yake.
Unajua kuna vitu tunapeananga juu bado pia ni kazi, unaona. Nikamwambia wewe utafanya hivi na hivi. Juu sasa mimi nilikuwa nishaua bibi yake kiroho. Sasa ndiye alikuwa anamaliza mwili ampelekee vitu fulani. So mimi nikiwa pilika pilika zangu za kuzika kichwa huko.
Apelekee nini? Vitu gani?
Vitu fulani hizo siwezi fanya kutaja hapa, mababu atanipiga kiboko. So yeye akipeleka akienda kuzika mwili, mimi nikahisia kuna mtu amenipea kazi ya kwa pali hapa. Na yeye kwenye alikuwa amekuja kuzika ni hapo tu kando na mimi, lakini mimi nilikuwa nimemaliza.
Kumaliza.
Kaniambia mimi nimefurahia sana juu kenye nilikuwa nataka ni kama inakuja kuingiana. Juu bibi yangu amekufa, nataka bibi ya Ndolo. Unaona? Mimi nikamwambia sasa wewe kenye utafanya ni uanze kunilipa tu pole pole juu kazi nimefanya.
Na bibi yake ulimuua kwa njia gani?
Sasa bibi yake kuna vitu mababu nilipasua, I think unajua ndongu. Unazijua zile zenye zinakuwa na mwiba. Na nikamwagilia mayai juu.
Ni kama thorn melon.
Yeah. Na nikamwagilia mayai juu. Yeah. Sasa mimi nikakuwa nimemaliza kiroho. So mwili ni alikuja kumalizia. Akimwonyesha vile anampenda. Yeah.
Akamwekea dawa.
Sasa ulimuamrisha kutumia njia gani kumaliza mwili?
Sasa unaona hizo vitu siwezi disclose bana.
Na alizikwa kwao ama?
Sasa mimi hapo kwa kuzikwa sijui. Juu tulipatana huko kwa kichaka.
Akiwa anazika.
Akiwa amebeba kwa kigunia. Sasa mimi nimemaliza kichwa ndo napatana naye.
Kichwa ilikuwa ya nani? Kichwa yenye ulikuwa unabeba?
Kichwa ilikuwa ya mtu fulani hapo alikuwa ananisumbua, mganga mwenzangu yani. Alikuwa ananisumbua sana nikifanya sarakasi zangu. Ananiletea nini? Sarakasi mingi. Ananiganga na mimi na mganga. Na mimi juu nilikuwa natumia nguvu za mababu nikamweza na nikamwekea sumu. Yeah.
Endelea.
So ikafika point ati ameshazika kichwa amekuja huku. Ndio sasa ameanza mapenzi na bibi ya Ndolo. Ndolo naye alikuwa ashachukua wasichana. Sasa ndo kesi ya Ndolo ikaanza kuja ati kuna wasichana,
kuna wasichana wepi hao? Miriam
Miriam na Stella. Sasa kaanza ati kuna nika ukweli imeanza kujulikana. Ni kama ameanza kupatikana ati amefungia wasichana huko na kuna mtoto fulani nikiona. Kuna mtoto fulani alisema aliona wasichana wakiingizwa huko. Na akasema Ndolo akuwa na mimi nilifanya Ndolo atoke kwa hiyo kesi. Ndio Tom akue kwa hii kesi. Juu kuna venye nilianza kuitishana naye pesa, akajifanya yeye ni mjanja. Nikaamua sasa nitakutibu pole pole. Punishment nakupe pole pole.
Hebu nyamazia hapo.
Yeah.
Ulipokuwa unaanza, you said that there was a time that you were in our midst.
Yeah.
Tukiwa hapa kwa room.
Hapo ndo naelekea.
Hapa kwa room, eh?
Hapo ndo naelekea.
Na kule ulikuja kama chawa.
Eh, hapo ndo naelekea.
Kama chawa.
Yeah.
What was the main reason why you came?
Aya, hapo sasa wacha nielezee, ndio nielezee hapo pengine. So Ndolo nilianza akiniambia ati hii kesi ni kama itamwangukia kweni yeye aliiba watoto na alikuwa nimemfanya awaambie ni yeye. So juu Tom alikuwa amekataa na pesa yangu, nikavuruta Tom.
Mvuruta sasa yeye ajui ni mimi namvuruta, lakini mimi namvuruta nikimpea kichapo. Ndolo akisema ajui wasichana kwenye walienda, walikuwa huko nje wakikula nyasi, ni mimi nilikuwa nawafanya. Ndio hii kesi ikuwa kwa huyu juu ana makosa. Unaona? So ndio huyu tukaanza kuingiana, akiniambia hadi mimi Tom sasa.
Nani huyo?
Kuna vikesi imeanza kuwa ngumu, inaonekana ni mimi nilichukua wasichana. Juu anasema Sasa alikuwa anataka kurudisha Ndolo.
Sasa alikuwa anataka kuingiza nani?
So mimi akikuja huku Kwa kesi.
Kurudisha Ndolo kwa ngoma.
So akikuja huku alikuwa anakuja anachukua data. Anakuja ananiambia, "Hey, hii kesi ni kama imeanza kuwa ngumu na kuna DCI, kuna karao fulani anatumwa asaidie Dave juu mambo imekuwa ngumu. So wewe jua vile utafanya hii kesi isinikalie kwangu, irudie Ndolo." So hadi akikuja huku alikuwa ana record. Kenye kyote mnaongea alikuwa ananiambia, "Hey, kumekuwa hivi na hivi."
Ndio maana alikuwa na shida kwa simu.
Kumekuwa hivi na hivi. So mimi nikiwa pale nasema tafika huko in case nichunguze. So kuna wakati nilikuja na sijui kama mnakumbuka vizuri. Huyu akisema kuna mende kwa kiti, ni mimi nilikuwa nimekuja kutake my nini.
Ulikaua.
Sasa hadi akikaua si kukufa, alijesa akigonga hivi, nyinyi mtaona nimekufa, lakini mimi nitageuka niende sasa zangu niondoke. So chawi. So ikiwa hiyo siku nilisikiza Fred alikuwa hapa, ndio sasa nilikuwa na tilt kesi inakuwa kwa Fred huyu karau sasa mwenye ametumwa asaidie huyu. So kesi inamwangukia ni yeye. Alichukua bibi ya Dave huko kaenda kumrape. Ni mimi nilikuwa na operate kila kitu. Mindset ni mimi nilikuwa nazi operate, si wao hawakuwa wanafikiria kitu.
So ni yeye pia ulifanya afutwe kazi huko Eldoret.
Sasa kwa kuvutwa kazi ndo nitaingia. So ikiwa hivyo, huyu juu ya punishment, huyu Tom mwenye mmemtoa nje, nilishika kuku kike nikaitoa mayai ikiwa kwa tumbo juu yake kama iko uhai na ilirudi kakufa.
Kama
Kuku kike.
Ukaingiza mkono.
Nikaingiza mkono ndio nisaidie nani? Saidie Tom. So vekezi nilianza kuona mambo imekuwa ngumu. Tom ni kama ananikatia simu, akuji huko atumani. Nikalete ngori Tom, nikamweka design ati atakaa wiki mzima akuja achukue wasichana awafiche. Ndio sasa huyu Ndolo atajua kwenye wasichana wako. Ndio maana akiwa huko alikuwa anawaambia wajui kwenye wasichana wako, juu nilikuwa nimerudisha memory yake imerudi. So hadi mngempiga angewaambia ajui kwenye msichana ako, yeye aliwaacha wakikula nyasi nje. So ikafika place sasa huyu Tom ameniambia huyu karao atakuja kunifichulia na nitafutwa kazi. So wewe jua vile utafanya afutwe kazi, na alikuwa Eldoret. So mimi juu ya kumwamini tena, sitaki ngori mwangukie, nilizika mbuzi, kondoo ya ndume ikiwa hai, huyu afutwe kazi. Na alifutwa kazi immediately when nilimaliza tu kuzika. Alikuwa amefutwa kazi kutoka Eldoret. So huyu na yeye juu kuonyeshana ako na cheo, nilizika, niliua kondoo kike.
Ndio arudishwe kazi.
Ndio si arudishwe kazi, akae kwa kazi.
Huyo
Huyu nilizika mbuzi ndume ikiwa uhai, afutwe kazi kabisa, asiwe pendwa kwa kazi. Naye Tom nikachinja mbuzi ndume, kondoo, ili hadi akiwa kwa kazi anaonekana yeye ni mzuri, hana makosa, yaani akae tu on behalf of everyone. Yeah. So ikafika place sasa Ndolo pia yeye alikuwa na deni yangu juu ya aliniambia niroge wasichana, anakataa kulete. Tom na yeye ako na deni yangu, aliniambia niroge huyu, hajanilipa. So ikafika place sasa wasichana, huyu akaniletea msichana, Tom akaniletea msichana, akaniambia ficha huyu msichana juu ninaona kuna mwenye amepatikana na hii kesi ni kama inafunguka, ni kama hujui kazi yako. Na mimi hata tu niseme ukweli, mi sifanyi hii kazi ati juu ya kupenda, ni venye sina kazi yani. Mimi nimetafuta kazi nimekosa. Na nikaona nitumie tu hii kazi kutafuta unga.
Umesomea nini?
Mimi nafaa sasa nafaa nikuwe na graduate. But juu ya kukosa kazi, pesa, unaona pia kulipa vitu fulani. Sasa nikaamua nirudi kwa kicha nifanye kenye babu yangu alikuwa anafanya. So on behalf of those nika command Tom kwa akili yangu. Juu yeye ajui, nikamwambia enda pale wa fulani wa fulani, chukua msichana uende ufiche pale wa fulani kwa kichaka akule nyasi hapo penye hawezi toka.
Tom ndiye alipeleka
Tom ni yeye alichukua wasichana kutoka kwa Ndolo kwa nyumba, akaenda akaficha kwa kichaka.
Kwa kichaka.
Yeah.
So ulizubaiza watu neighbor hawakuona mkifanya maneno.
Mwenye aliona tu ni mtoto. Unajua watoto,
Huyo mtoto ni wewe ulimtuma akuje aseme ama ni
mtoto unajua hizi vitu ukituma vitu hazingiliangi watoto. So hadi nikiroga mtoto haizi rogeka. Juu kuna ile power tunakuwa tumeambiwa hii umri kupanda. Juu unajua sasa mtoto hana makosa. Ye kuona ataona na aseme na hana makosa, yeye hajaua. So mi mtoto sikushughulika na yeye. Na mama Kibanda, yeah. I think mama Kibanda juu huyo ni mtu ashughuliki na kenye ina happen kwa plot, lakini wenye watu walikuwa kwa plot wote nilikuwa nimewafunga macho. Ndio sasa wasichana wakitolewa, huyo mama Kibanda hakuona, lakini aliona watu wakiingia, lakini hakuona watu wakitoka.
Kitoka.
Yeah. So after huyu ameleta wasichana huko kwa kichaka, mimi nikaamua hao wasichana, unajua pia huwezi kula nyasi pia ikushibishe. Nikaamua nitafunga tumbo yao. So hadi akikula nyasi kidogo anashiba.
Nashiba.
Yeah.
Alikuwa anakula hii nyasi anatafuna hadi ingie kwa nini?
Nyasi Anameza na anashiba. So anaweza kaa wiki mzima akikula tu nyasi. Yeah. So ilifika point ati pia Ndolo ako kwa hii shida. Sasa nilianza kuona anilipi, ninamwachilia sasa. Sasa wewe pia wewe wacha ukweli ianze kujulikana juu nilipi. So ilifika point hadi anakuja huku anafanywa spy nini nini, mnaanza kumshuku, lakini nikiona mmemshuku sana namweka ile mind, sema sema, kubali kesi, ni mimi nilifanya, ni mimi nimejisema nilifanya. Mnamhurumia, mnaona yeye huyu amekuwa mzuri.
Ndio maana alikuwa anajisema.
Ndio alikuwa anashinda akijisema ni mimi, ni mimi, ni mimi nilikuwa namfanya ajiseme. Ndio
Kwa nini alikuwa ananiingiza kwa hiyo ni
sasa hapo ndio nataka kuelekea. So akinini akiona kesi ni kama imwangukii, anaanza kuingiza Tom juu niliua kondoo huyu afutwe juu ya kufutwa kazi, watu wanaanza kuona ni ukweli amefutwa kazi juu ya hivi na hivi, na ni mimi nilikuwa nafanya. Huyu aseme ni Tom, huyu aseme ni Ndolo, ni Fred. Wote walikuwa na go against Fred, ni alichukua pesa kila kitu. So ikafika point sasa hii kesi imeanza kuwa ngumu, sasa ni mimi nianze kujilete huku. So ikafika point fulani mkio tu huku nikakuja in form of kunguni na nikasimama pale na nikaona huyu amestuka hadi kuna kunguni pale.
Hata alisema Ndolo ndiye alikuwa na kunguni na kunguni.
Sasa, Sasa nilikuja in form ya fear. Unajua sasa siwezi toka huko kote nikuje. Sasa nilikuja kwa shati yake. Sasa after kesi imekuwa ngumu, nikaanza kuona mnapigana mnaweza niumiza, nikasimama pale kuspy nisikize kenye kyote mnasema. Na hapo ndo nilikuwa nachukua note, naona mmeingilia sana, wacha nijue vile nitafanya nimtoe kwa hizi mashida. So hadi mkiingilia Fred nilikuwa nasikia. Na sasa yeye hatujuani, siwezi msaidia. Sasa na go against yeye. Sasa yeye mpigeni, mpigwe. Hadi akifutwa kazi sina shida juu hajanilipa, si anijui. So ikafika point sasa nikaona hii kesi notice mimi ni kunguni. Nikaamua sasa nikuje as a form of a person hapa kwa Senior Dave. Na nilikujanga nilisikia fununu fununu, unajua pia maghost si tunatembea huko usiku. Sasa nilikuwa huku akisema ataanza sanitization na nikajua hapo ndo nitamshika na nianze kupe nani Tom maneno. So nikakuja hapa in form of natafuta mrembo. Na nikakuja hapo akanioji nikicheka. Wajui nacheka nini? So kutoka nikaenda nikaambia Tom kulikuwa hivi na hivi na ni kama watanitafutia. So huyu the following day nikakuja pale kwa mlango, siku itaka kuinterfere before asubuhi. Kuna mrembo nilianza kuona kwa kioo, nakuwa na kioo huko kwa kichaka. Mrembo ambaye nitatumia na huyo mrembo ako na bwana yake ni pastor. So nikafanya hitilafu huyu pastor afungwe. Na sasa hadi tukiongea amefungwa. Ndio tupendane na huyu na sisi Niko hapa mapenzi. So nikafanya hiyo tu.
Mfunga ama ni Tom?
Sasa mi sina hiyo nguvu ya ati naweza tokea kwa street nikuja nifungishe watu. So mi nafanya mambo yangu natumanishia sasa Tom. Tom akafungisha mwanaume wenyewe. Ndio sasa huyu wakaanza kihusiano. Sasa mimi niko hapa mnaniona niko na mapenzi na huyu lakini si mimi. Tom ni yako na huyu madam. Sasa mimi naekwa hapa in form of kazi. Sasa mimi tuko hapa kikazi. Hadi nikimuinua hapa nilikuwa najua namuinua, but tukitoka hapo kwa hii mlango ataenda kwa Tom.
Na sisi tulikushika na ukapelekwa police station.
So hadi mkinishika mimi niko na nguvu. Hiyo siku nililala kwa floor but 4 nilikuwa nishatoka. But nilikuwa nimefunga kila mtu macho hadi polisi. Sasa hadi akikuja kwa mlango ananiona niko kighost. Lakini mimi si yuko.
Sasa nikuulize. Umesema we ni ghost.
Mimi ni ghost.
Saa hizi uko in form of human ama ghost?
Sasa niko in form of human kwa sababu sina kofia.
Tutaamini aje? Tukate tuone kama utatoka damu.
In fact hadi natoka damu. So nikishatolewa kofia nguvu zinaisha, unaona?
Amesema juu ametolewa kofia ndio maana is in form of human.
Ndio maana mnaniona sasa damu inamwagika. Ningekuwa niko na kofia mngeona, mngeshughulika.
So ukivaa kofia hii na damu inapotea.
Nataka nikuulize swali rahisi, Mr. Christopher Babu.
Yeah.
Unasema we ni sometimes you are a spiritual.
Yeah.
Wakati ambapo tulipanga kukutrace, mbona hukujua?
Yeah. Hiyo wakati nilikuwa inform, nilikuwa naongea na huyu, nilikuwa naongea na Ndolo. So mindset yangu haikuwa huko. Hadi mkinishika mindset yangu ilikuwa na conversation. Nilikuwa